Kwenye hili jumba jeupe kuna huyu ambaye anaitwa Mide akiwa na mkewe ambaye anaitwa Nicole. Nicole anamfukuza mfanyakazi. Hataki mfanyakazi kwenye nyumba yake. Anasema babake aliweza kufukuza mamake na akaoa mfanyakazi. Mfanyakazi kabidi akusanye miguu ajichenge. Sasa wewe ndio utashughulikia kazi zote za nyumbani na kumlea Cheche? Tutamlea maana ni mtoto wetu sote. Wewe Nicole, nakujua wewe huna uleaji wa mtoto. Sasa siku ya pili hivi Mide na mtihani chuoni. Anaongea na rafiki yake kwa tayari akishajipanga na mtihani. Ila anashuka hivi anamwona mwanae ukumbini. Akajua kuwa mkewe kashamkimbia tayari. Akamtafuta sana ila hakumuona. Ikabidi ampigie masimu ila pia hakupatikana. Na hii ndio kawaida ya Nicole. Toka apate mtoto ni mtu wa starehe tu. Yaani yeye haangalii mtoto. Akitau akidimbwi anaingia kitambaa cheupe. Mide ikabidi ambebe mwanawe aende naye chuo. Ikawa haina jinsi tena. Fika chuo katikati ya mtihani mtoto akaanza kulia. Ikabidi amnyamazishe asilie. Na msimamizi kamkera ila ikabidi afunge. Anajua shida anazopitia Mide. Nje ya chuo hivi kuna huyo mdada ambaye anaitwa Sara. Ipisi moja kali. Hapa anagawa vipeperushi. Huyu mdada kazi yake kubwa ni kufanya kazi zote za mwanafunzi wa chuo. Kama una nguo chafu, kufagia chumba, yani yeye hachagui kazi. Wakati mtihani unaisha, Mide akawa anaongea na Nicole, ila anamchanganya sana kichwa. Ila anagonga hivi anagongana na Sara. Akaomba samahani akasepa. Sara akaendelea kugawa vipeperushi. Mida fulani hivi Mide anarudi nyumbani anamkuta Nicole. Kalewa yupo chakari. Kabidi ambebe akamlaza chumbani kisha akafanya usafi ndani. Yaani akasafisha ndani mote. Huku kwa Sara anasema makopo yake ya kazi. Mara anakuja mama yake anaweka mkoba kisha anakaa. Ila alipotoka kazini kachoka kishenzi. Hebu niambie vipi kuhusiana na kazi zako? Nimetengeza wateja wawili na hapa ni hesabu maokoto. Najua unapitia mingi mwanangu. Huwa unasafishia wanafunzi wenzako na ndiko wewe miongoni mwao. Mama achana nayo, mimi sijali kabisa. Na vipi kuhusu scholarship yako? Wamekujibu vipi? Wameniambia kwa mwaka huu washajaza. Labda niombe mwakani. Mama anamuonea huruma sana mwanawe. Hapa ndo tunagundua kuwa Sara alikuwa anasoma chuo na hatujui kipi kilichomwachisha. Kiachana na kule kwa na familia wa ugomvi kila siku. Huo ulevi wako Nicole unaniathiri mimi kila siku. Na sisi mimi tu na mtoto pia. Sasa ulevi wangu unakuathiri vipi wewe? Unajua kama jana nilikuwa na mtihani skuli na ikabidi nimchukue Cheche niende naye skuli na ilikuwa ni mtihani wangu wa muhimu. Huyo Cheche na wewe si mwanao pia, hata kama lakini mtihani wangu wa muhimu. Simu kaita. Nicole, sipokee hiyo simu wakati nazungumza na wewe. Nicole akapokea kisha akasepa. Baadaye mama anapiga kitabu, mara zogo la mziki, sauti mpaka mwisho. Ni Nicole na shoga yake. Ikabidi atoke Mida kazini. Wakarushiana maneno pale na Nicole. Mida akachukua remote akasepa nazo. Nicole akamwambia shoga yake sasa tu ni zangu kijijini. Akatoka wakaenda. Huku Sara anapiga kazi kishenzi, yani hachagui kazi. Huku Mide kabaki analea mtoto. Nicole kaenda zake kidimbwi. Akambembeleza mtoto akalala. Kisha na yeye akalala pale pale. Asubuhi hivi akaita kikao cha familia. Nicole ndo akaingia asubuhi, ila yuko tia anayumba tu. Nyinyi ni akina nani? Mbona sikufahamuni? We Nicole, si nimekukataza tabia ya kulewa wewe? Unanitia aibu mwanangu. Ah, kumbe faza. Mimi sijalewa kabisa, yaani mimi nimeonja. Nicole, mbona tulikuwa tunakupigia simu unazima? Una tatizo gani wewe? Kwani wewe ni nani? Mbona sikujui? Ah, kumbe mama mkwe, nishakujua tayari. Hii ndio tabia ya Nicole. Yaani akitoa kitambaa cheupe yeye anaenda kidimbwi. Akitoka kidimbwi anaenda vikempu. Yaani huo ndo mzunguko wake wa kila siku. Nicole, nimekufundisha kukaa vizuri na kumlea mtoto. Hebu jiangalie. Umekuja asubuhi umelewa hivi? Sijalewa baba, nakwambia nimeonja tu. Mzee akatoa simu. Itabidi nitoke, maana ni kikao sasa hivi. Mwanangu, itabidi mshughulikie binti yangu. Najua unampenda sana. Hizi ndo shida. Ukiamua wanaume ndio mateso, ndo haya sasa. Mzee akaamua kujichenga. Nyinyi mlokaa hapo, nina kiu, nataka waini nyekundu. Mama akawa anamwangalia mwanawe anamsikitikia sana. Usiku hivi Mida akanambembeleza Cheche alale. Anakuja mamake anasema atamsaidia kulea. Ikabidi ampe mtoto mamake. Akaenda chumbani akamkuta mkewe akamweka vizuri, akamfunika na shuka, akamwekea na mto vizuri, maana alikuwa yuko varuvaru. Asubuhi hivi mama Mida akawa anatayarisha kifungua kinywa. Anakuja Mide. Habari za asubuhi, asante sana kwa usiku wa jana. Usijali, Jeje ni mjukuu wangu na huwa nina furaha sana nikikusaidia. Mida akawa anamlalamikia mama yake kuhusu ndoa, ila Bimdashi akawa anamtuliza tu. Hizo ndo shida ya ndoa. Pale pale akaja Nicole. Anafanya nini huyu hapa? Wala sikumbuki mwaliko wake kama anakuja. Ni mama yangu hahitaji mwaliko wote ule. Na mimi ni mkeo, sihitaji kumuona hapa bila mwaliko. Bimdashi akamtuliza mwanaye akaamua ajichenge. Alafu malizia kupika na kusubiri ukumbini. Akampiga kikofi cha mahaba akasifa. Yaani anamfukuza mpishi lakini yeye hapiki. Baadaye hivi shule akawa anampigia Nicole aje achukue mtoto. Ana kipindi muhimu sana. Ila Nicole akakata simu. Samahani, jina langu ni Sara. Jina lako ni Sara nini? Mimi ni jina lako litanisaidia nini? Samahani, Sara ikabidi ajichenge. Mimi hapa najaribu kusolve matatizo yangu, wewe unasema unaitwa Sara. Sara, Sara kitu gani?
Mide kawa mbogo kishenzi. Yote haya yanasababishwa na matatizo ya mkewe ambaye ndo Nicole. Baadaye huko darasani mwalimu anasema wanafunzi wamefeli kishenzi. Ikabidi aendelee na lecture tu. Mara Jeje akaanza kulia. Mwalimu akavumilia, ila mwisho akamwambia Mide itabidi atoke maana anadisturb darasa. Ikabidi ajichenge tu. Kufika huko nje akawa anampigia Bimaza. Nimekosa darasa muhimu kwa sababu ya Nicole. Yaani hajali kuhusu mtoto. Na sijui hata nitampatia wapi. Ila sasa hivi ameacha kulia. Lakini atalia tena nikienda darasani. Samahani, lakini unatakiwa kumbadilisha diaper mtoto. Akilia huwa mara nyingi tayari ameshabaua. Lakini nishambadilisha, nimbadilishe tena. Ikabidi afanye hivyo. Na kweli ikafanya kazi. Asante sana kwa kunisaidia. Na samahani kwa kukasirikia muda ule. Usijali, ila nina kifurushi changu hichi. Mimi nasafisha. Na pia kama unataka nikulelee mtoto pia nafanya. Sawa, ila nina mke. Na mke wangu huwa hataki mfanyakazi. Ila nitakutafuta nikikuhitaji. Akaacha kipeperushi akajichenga. Huku nyumbani homeboy Nicole anakusanya nguo. Unaenda wapi? Naenda zangu Abuja. Kuna harusi ya shosti wangu. Kwani mimi kwenda Abuja? Mimi nina kazi chuoni. Nina assignment, nina test. Na JJ pia nataka kushughulikiwa. Wewe si babake, ndio mshughulikie. Lakini nina kazi nyingi sasa. Nicole yeye akakusanya nguo tu. Ukitoka hiyo ndo talaka yako. Huwezi kufanya hivyo. Akambusu kisha akasepa. Siku ya pili darasani kama kawaida. Lecture inaendelea, Cheche akaanza kulia. Akanyamazisha, iliposhindikana kabidi atoke nje. Huko nje kabidi aonane na Sara. Huwa atamshughulikia mtoto wakati yeye yupo darasani. Maana mkewe kamkimbia. Sara akakubali. Sasa ikawa Sara ndo analea mtoto, Mida anapiga mtago tu. Hiyo ndio ikawa kila siku. Usiku sasa homeboy Mida akajaribu kumpigia simu Nicole. Ikaita mara ya kwanza, mara ya pili Nicole akaamua kuzima kabisa. Mida akaamua alale. Asubuhi hivi wakati yupo kwenye gari akakumbuka alivyomvisha pete Nicole. Alikuwa na furaha sana na alipendana, na hayo mawazo akamuumiza sana kichwa. Mida hivi Sara akaja kumchukua mtoto kulea. Baadaye hivi homeboy Mida akashuka kumkuta Sara anafagia. Lakini hiyo si sehemu yako ya kazi. Mbona unafanya yote hayo? Nimeona Cheche kalala, nikaamua nifanye usafi. Na pia nimeshakutayarishia kifungua kinywa. Umefanya yote hayo? Ndiyo. Mida ikamshangaza sana hii. Sara akawa anamshughulikia mtoto vizuri. Inafanya Mida kufanya kazi zake vizuri. Inabidi hivi asubuhi Sara anapunga upepo na mtoto. Mida akaja akajiunga nao. Akamwambia nataka kutembea nje. Akatoka akatembea kisha akarudi. Baadaye hivi Mida anatupia movie, Sara akataka aende zake. Mida akamwambia aangalie mchezo, atamdrop kwao baadaye. Sara akakubali. Wakati wanacheki movie hivyo akawa anamwaga vicheko. Mida akawa anamtupia jicho la mahaba, kisha akamsifia, una tabasamu nzuri, asante. Wakaendelea kucheki movie. Baadaye hivi Mida anasoma, mara anakuja Sara. Mtoto na joto kishenzi. Wakatoka akampeleka hospitali. Akaja daktari, akamwambia kuwa Cheche anaendelea vizuri. Mida akaenda kwa Sara. Sara akamwambia Mida kwa yeye aendelee tu akasome. Atamwangalia mtoto mpaka atakapotoka hospitali. Mida akakubali akaenda kusoma. Baadaye hivyo mboe Mida akapumzika kwenye kochi. Ila na mawazo kishenzi. Anakuja Sara anamwambia Cheche ameshapumzika tayari. Lakini mbona una mawazo ya nini? Namwaza mke wangu, amenikimbia na hata nikimpigia simu hapatikani. Je, atakuwa yupo sawa? Ndiyo yupo sawa, maana naona status zake na Instagram pia anaposti. Yaani nikimtumia SMS ajibu. Samahani sana kwa hilo. Sawa, asante. Alafu nakuona kama umechoka. Kwa kumshughulikia sana mwanangu, nahitaji upumziko kwa siku hizi mbili. Kisha utarudi tena. Lakini Cheche atashughulikiwa na nani? Usijali, nitamwangalia tu. Sara ikabidi akubali likizo. Sasa siku zikazidi kwenda. Siku hiyo sasa nyumbani homeboy, Sara anaelezea kuwa babake alichukua mkopo benki, ile biashara ikayumba. Watu wa benki wakaja kusanzua kila kitu. Babake kuona vile akapata mshtuko wa moyo, akavuta pale pale, na mamake akapata maradhi. Ikabidi Sara aache chuo, aanze kufanya kazi. Anajaribu kila siku kuweza kuomba scholarship ili arudi shule, ila ndo hajafanikiwa. Mida akampa moyo tu, kuna siku atafanikiwa. Sasa siku hiyo Mida anarudi homeboy, kafurahi kishenzi, mtihani ambao akafanya akatusua, na pia akawa wa kwanza darasani. Akaenda kuvuta wine, akaanza kunywa, akaweka mziki, wakaanza kucheza. Ile kucheza kunogewa, Mida akataka kulivuta busu, ila Sara akachomoa. Wewe tayari una mke, najua ila ndoa yangu haina furaha hata kama, lakini umeshaoa tayari. Sawa, ila nataka nimtaliki mke wangu. Mimi sitaki kuwa chanzo cha talaka. Wewe sio chanzo, mimi mwenyewe nimejiamua sababu nimechoka na hii ndoa. Mida akashuka vibe pale, maana kichupa kimeshajaa tayari, mpaka Sara akalainika. Mida akakitupia kimoja pale pale bila kuchelewa. Homeboy kwa kina Sara huku, Sara anamuelezea mamake kuwa anampenda Mide, ila mamake ile swala kubali nalo, maana Mide ameshaoa tayari. Sara ikabidi alazimishe kile kitu, mama akakubali kishingo upande. Baadaye hivi Mide anapokea karatasi ya talaka, akawa anampigia wakili kumwambia kuwa tayari ameshapokea karatasi ya talaka. Mara mlango unafunguliwa, tupia jicho hivi anamuona Nicole kachoka mbaya, alafu sura inahuzunisha, kachoka mpaka mkoba kadondosha. Mida akamweka kwenye kochi, akampa maji akate kiu, akampokonya glasi akamweka kwenye meza, akataka kuvuta karatasi ya talaka.
Nicole tayari yuko kwenye miguu, akashuka maneno ya samahani. Mide akakaza, ila mwisho akaregeza kamba. Tatizo lake alitaka kumuua nyani kisha akamwangalia usoni. Baadaye hivyo homeboy Mide anaingia. Asante sana kwa kumwangalia Jeje. Anasikia vizuri sasa hivi. Ah, vipi nikuagizie chakula? Hakuna, nimeshapika tayari. Umepika? Umepika? Ni kweli unasema umepika? Wewe si hujui kupika wewe? Ndio, nimejaribu ila nimepika. Mide ikabidi aende jikoni. Alishangaa ila akaamua kujisevia na yeye chakula. Mida fulani hivi mlango unagongwa. Kufungua hivi ni Sara. Jina langu ni Sara. Anaitwa Sara. Mide akadapia. Ni rafiki yangu. Jina langu mimi naitwa Nicole, ni mke wake. Sara ikampiga uso ile, ila akavumba. Mide akamvuta Sara nje. Unataka kuniambia nini wakati nakuona unanitambulisha kama rafiki kwa mke wako? Najua ila amerudi na ameomba samahani. Na ni vigumu kutatua hilo jambo. Kwa hiyo ni ngumu. Unamaanisha shauriana na mke wako. Mide akataka apate huku na huku. Ila mshikilia viwili kimoja kinamchomoka. Sara ikabidi ajitenge. Huku dirishani Nicole anachungulia. Anaona chote kilichoendelea. Mide kurudi ndani hivi akamuuliza, "Kuna rafiki yako kuonekana na huzuni. Nimekuambia kila kitu kiko sawa." Huku Nicole anajichenga. Huku homeboy kwa kina Sara, Imaza anatandika shuka. Huku akishuka vyoko za zamani. Mara anaingia Sara. Nimeachwa mama. Ikabidi mama amliwaze mwanawe. Ni vilio tu. Siku nyingine hivi Sara yuko zake anafanya kazi. Mara anaingia message kuwa akakubaliwa scholarship yake. Akafurahi kishenzi. Akaenda homeboy akamwambia mama yake. Ni furaha tu ikiendelea ndani. Huko homeboy kwa kina Mide, Nicole anakuja kumletea mchizi juisi. Alafu anasema kwa yupo serious sasa hivi kurudi tena chuoni kuendelea na masomo. Na vipi kuhusu Jeje? Usijali nitamshughulikia au nikuletee mfanyakazi. Haina haja ya mfanyakazi, nitafanya kazi zote mimi mwenyewe. Mara Jeje akalia. Nicole akasema tenda yeye kumwangalia. Mide akafurahi tu kuona mkewe kajirudi kweli. Baadaye huko chuo Sara anaenda kutoa shukrani. Anaambia hiyo shukrani usinipe mimi, nataka umpe Mide. Sara akashangaa, ile kabidi endelee na kufurahi. Kutoka nje hivi akakutana na Mide. Akampa asante, kisha akajitenga. Baadaye hivi nete homeboy, Nicole akataka kujua mengi kuhusu Sara. Mide hakumficha akamwambia na hadi kutaka kumpa talaka, ila alivyoona akajirudi akabidi ampe nafasi ya pili. Nicole akaamua leo amtunuku tena. Mide akakitupia tena kwa Nicole. Sasa asubuhi shule, Sara akaa anamkwepa Mide na hata sima yake hivyo hivyo, ila Mide akaamua kumlipia kisha akakaa pembeni. Siku ya pili hivyo homeboy mara anagonga maafisa. Kufungua hivi Nicole akaogopa, ila Mide akatoka naye nje. Vipi detective? Naitwa Detective Chau, natokea kituo cha kati. Hapa nimekuja kumkamata mkeo kwa mauaji. Ah, mke wangu mimi si muuaji, namjua mke wangu. Mke wako kamuua Dr. Chuba huko mjini Abuja. Unasema kamuua Dr. Chuba huko Abuja? Huyo Dr. Chuba ni nani? Baby, mimi sijaua, naweza kujielezea. Huyo Dr. Chuba alitaka kibakuli. Sasa wakati nampatia utamu umemzidia akafa. Ila mimi sijamuua. Mzee wa watu bwana akafa katikati ya show bwana. Nicole ikabidi akamatwe na maafisa. Huku kikao cha familia kikaitwa na anasikitika sana na alichokifanya Nicole. Mide anasema atamtafutia wakili. Ila kesi ikiisha aje saini karatasi za talaka. Mide akaenda kukaa karibu na mama yake. Akabidi aliwazwa na mama yake. Alikuwa na moyo wa kuvumilia yote hayo ambayo kafanyiwa na mkewe. Yaani ilikuwa ni kama kaolewa hivi. Baadaye hivi akatafuta wakili akaongea naye afanye vyovyote ili mkewe atoke. Siku ya pili hivi shule akamvuta Sara na kumwambia na muongezi na yeye. Sara akakubali, akatafuta eneo kakaa. Jamaa ikabidi ashuke voko mpaka mtoto aelewe. Akazunguruka ila mwisho akasema anachokitaka. Sara akalainika moyo wake, mwisho akakubali. Kabidi akumbatio pale kisha akasepa. Na hapo ndio kwa mwisho wa hii movie inaenda kwa jina la Married to Myself. Nimejua mimi mwenyewe. Tupia maoni yako, umeonaje mzigo? Kisha subscribe, like ukiwa umeupenda hii ili wa mwanzo kupata recap kila siku. Ulikuwa unasikiliza sauti ya Mr. Coolman ama unaweza kuniita Jan Gabauer Official. Unaweza kunitafuta kwenye page zetu za Instagram na TikTok, natumia hivyo hivyo Jan Gabauer Official. Na hii ni 071 code. Mchezo ndo kwanza umeanza na tumewazisha ni sisi. Endelea kusikiliza huo mchezo bwana.